Mashindano ya mabunge Afrika Mashariki na Kati yanafanyika hapa jijini Kampala nchini Uganda. Leo hii yameingia siku ya nne. Kumbuka jana Tanzania ilipata ushindi katika mchezo wa volleyball baada ya kushinda seti tatu mfululizo dhidi ya Burundi. Timu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeibuka na ushindi wa mabao 4-3 dhidi ya Bunge la Afrika Mashariki na Kati. Lakini kwa upande wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipata nafasi ya kuonana na baadhi ya waheshimiwa, na haya ndiyo maoni yao baada ya mchezo huu kukamilika na kuibuka na ushindi.
Na hapa tumetoka kuangalia game ya football kati ya Tanzania na EALA, tumeshinda goli 4-3 na mashindano ni makali kweli kweli. Wabunge wanaonekana wamejiandaa wa nchi mbalimbali. Kwa hiyo mashindano ni mazuri, yanachangamka, yanaleta hamasa na kwa kweli yanatufanya na sisi tunajisikia faraja sana kuwa kama wabunge Afrika Mashariki kuweza kushirikiana nao kwa njia moja ama nyingine.
Mwaka huu tunategemea kwa kweli kushinda. Ukiangalia mechi ya leo tumewapiga hawa EALA bao 4-3. Ni wazi kwamba tunasubiri mechi ijayo kati ya sisi na Kenya. Kwa hiyo vyote tunaenda kuwapiga Kenya. Na tunajua kuna mechi ngumu ya sisi na Uganda, lakini hata Waganda tunaenda kuwapiga bao ili kuchukua kombe ile Afrika Mashariki.
Asante sana, nikukumbushe tu bado michuano ya CECAFA Senior Challenge inaendelea hapa nchini Uganda katika jiji la Kampala katika uwanja wa KCCA, na nikukumbushe siku ya Jumamosi Tanzania itakuwa na kibarua dhidi ya Sudani, wakati ndugu zao Zanzibar Heroes watakuwa wanawakaribisha timu ya taifa ya Kenya. Lakini mashindano ya mabunge bado yanaendelea hapa hapa katika jiji la Kampala. Mimi naitwa Jacob Mbuya na hii ni Clouds TV.